Na mtazamaji, kama unavyotazama ni sehemu ya maandalizi ya kumpokea kiongozi mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, Mchungaji na Daktari Ted Wilson. Na hapa ni katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mahali ambapo atafika hapa na atazungumza na umma wa Tanzania akitokea nchini Kenya. Na ikumbuke tu ya kwamba mchungaji Ted Wilson atakuwepo hapa nchini siku ya tarehe 8 kama unavyotazama ukiangalia sehemu mbalimbali vijana wakionyesha ukakamavu wao, na kama unavyoona ni sehemu ya vijana au gwaride hili ambalo ndilo litakalompokea mchungaji Ted Wilson mara tu atakapowasili katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Na kama nilivyokufahamisha ni sehemu tu ya maandalizi, kwaya mbalimbali zikiwa zimejipanga, na kama unavyofahamu mchungaji Ted Wilson ni moja kati ya vitu ambavyo anavutiwa navyo ni pamoja na uimbaji. Kwa hiyo kwaya zinaendelea kujinoa na gwaride linaendelea kupigwa hapa, na hii ni sehemu ya maandalizi ya kuweka tayari hawa vijana ambao ndio watampokea rais wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Endelea kufuatilia matangazo haya na acha tusikie sasa namna ambavyo kamati mbalimbali zimejipanga kuhakikisha zinaweka kila kitu sawa na tunampokea mgeni huyu katika taifa letu la Tanzania. Kumbuka kwamba Watanzania sisi ni wakarimu, hivyo basi mchungaji Ted Wilson hakika atajisikia ya kwamba yupo nyumbani kule Maryland nchini Marekani.
Asante sana. Kwa jina naitwa Alex Rwambali, ni mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango kwa ajili ya maandalizi ya ugeni wa president wetu wa General Conference ambaye tunatarajia kumpokea tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2023 hapa Mwanza, Tanzania. Maandalizi yanaendelea vizuri na mpaka sasa hivi unapotuona hapa tuko katika kikao cha mwisho kabisa kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawasawa na jinsi ambavyo tumepanga. Tunatarajia kwamba tutakuwa na wageni wa kutosha katika uwanja huu kuanzia ile saa 12 alfajiri, na tumepanga mambo mbalimbali kwa zitakuwepo kwa ajili ya kutoa burudani wakati tukiendelea kumsubiri mgeni wetu mpaka atakapowasili katika viwanja hivi vya CCM Kirumba. Hivyo basi natoa wito kwa wananchi wote, wakazi wa Mwanza, waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na ndugu na jamaa wote tuweze kuhudhuria katika uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu ambaye ataingia siku ya tarehe 8 hapa Mwanza.
2023. Jihusishe.